Hivi majuzi Mark Zuckerberg ametikisa dunia kwenye mahojiano yake ya masaa 3 na Joe Rogan kwenye podcast ya Joe Rogan Experience. Katika mazungumzo hayo ya kusisimua, ameweka wazi mambo ya kushangaza kuhusu Facebook au Meta na mustakabali wa mitandao ya kijamii, kuanzia vitisho kutoka kwa serikali hadi mabadiliko makubwa ndani ya Meta. Haya hapa ni mambo 11 ambayo hupaswi kuyakosa kutoka kwenye mazungumzo hayo.
We were trying to give people the ability to share as much as possible.
Hapo mwanzo Facebook ilikuwa na dhamira moja kuu, kuwapa watu sauti. Hakukuwa na ukaguzi wa ukweli, yani fact check, sera za maudhui wala udhibiti wa kiitikadi. Uhuru wa kujieleza ulikuwa ndio kitu pekee, lakini mambo yalibadilika ghafla. Mwaka 2016, baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi kwa njia ya kushangaza, taasisi mbalimbali zilianza kudai udhibiti wa maudhui. Kufikia mwaka 2020, maafisa wa serikali walikuwa wakishinikiza wafanyakazi wa Meta kwa hasira, wengine wakitukana na kutoa vitisho vya wazi. Na si vitisho tu, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi wakati serikali ya Joe Biden ilipodai Facebook kuondoa maudhui yanayohusiana na madhara ya chanjo ya corona, hata kama maudhui hayo yalikuwa ya ukweli. Facebook walipokataa, Rais Biden aliwatuhumu kuwa wanaua watu, hali iliyosababisha uchunguzi mbalimbali kufanyika dhidi yao. Na si Marekani pekee, Umoja wa Ulaya tayari umetoza kampuni za teknolojia zaidi ya dola bilioni 30 kama faini. Serikali ya Marekani ilipaswa kuwalinda wabunifu wake wa teknolojia, lakini badala yake imekuwa kama mshale unaowaelekezea mashambulizi. Matokeo yake, nchi nyingine zimepewa uhalali wa kushambulia uvumbuzi wa teknolojia ya Marekani. Hili lilisababisha jambo kubwa zaidi, kuporomoka kwa amani katika taasisi za kimataifa. Lakini hapa ndipo Mark Zuckerberg anapofanya uamuzi wa kishujaa zaidi. Meta sasa inarejea kwenye misingi yake ya awali, misingi yake ya mwanzo. Hakuna tena ukaguzi wa fakti, hakuna tena udhibiti wa kiitikadi, hakuna tena kufuata shinikizo la serikali. Badala yake, Meta inaingiza mfumo wa Community Notes unaohamasisha maoni tofauti kutoka kwa watumiaji. Lengo ni kuwa na maudhui mengi zaidi na sio kidogo. Mark Zuckerberg aliendelea kwa kusema kuna AI. Ameonya kuwa hatari halisi si AI yenyewe, bali ni nguvu ya AI ikiwa mikononi mwa serikali au kampuni moja pekee. Hili linamfanya Meta kuchukua hatua ya kufungua vyanzo vya teknolojia hii kwa watu wote. Lengo la Zuckerberg ni zana za AI ziwe kwa kila mtu ili kuwezesha watu binafsi badala ya kuwakandamiza. Kwa maoni yake, siku za usoni zitamilikiwa na watu binafsi, si taasisi. Mitandao ya kijamii haitasimulia tena hadithi kwa niaba ya watu. Serikali hazitathibiti mazungumzo na AI haitakuwa mali ya wachache. Hizi ni zama za uwezeshaji kwa mtu mmoja mmoja. Unadhani maelezo ya Zuckerberg ni mwanzo wa uhuru mpya au ni mbinu nyingine za kibiashara? Niambie kwenye comment hapo na usisahau kunifollow kwa content kama hizi, lakini full video itakuwepo pale YouTube, link kwenye bio.